Mwanajeshi mmoja kule Tanzania ambaye pia anajulikana kama Tesha the Captain, ambaye pia aliweza kujitokeza hapo jana kuweza kucriticize serikali ya Tanzania ya Samia Suluhu Hassan kule TZ. Aliweza kujitokeza hapo jana. Kumbuka tu ni mwanajeshi, ameweza kujipata tu pabaya katika mikono ya serikali ya kule Tanzania, ambaye pia alikuwa tu anasema ya kwamba Samia Suluhu anataka kuweza kuchukua advantage ya wanajeshi ama kujaribu kutumia wanajeshi kuweza kuiba uchaguzi mkuu ambao pia utakuwa unafanyika tu Oktoba ambao pia ni mwezi huu kama sijakosea. Alikuwa ameweza kutoa statement ambazo pia ni zito zaidi, akisema tu ya kwamba mtoto wa Mama Samia Suluhu Hassan ama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtoto wake aweze kamatwa, kuweza kusema tu ya kwamba jeshi litatumia nguvu zaidi kuweza kuiba uchaguzi ambao pia utakuwa unafanyika mwezi huu kule Tanzania, na kuhakikisha tu ya kwamba Samia Suluhu ameweza kushinda, kitu ambacho pia ameweza kusema tu ya kwamba ama aliweza kusema tu ya kwamba ingefaa aweze kuchukuliwa hatua haraka bila kujali kwamba yeye ni mtoto wa rais, kitu ambacho pia inaonekana kimeweza kumweka pabaya sana Captain Tesha, ambaye pia anaendelea kutrend katika mitandao za kijamii kule Tanzania, kwa sababu watu wengi tu zaidi hawako wana expect kabisa, kwa sababu mara nyingi zaidi hapa East Africa watu wengi ambao pia wanapiga kelele zaidi ni wa Kenya, lakini inaonekana this time round pia Tanzania tu wameamua kuweza kuchukua mkondo tofauti, na inaonekana tu ni kana kwamba yao ni tofauti sana na ya Kenya, kwa sababu tayari tu jeshi la kule Tanzania limeweza kuingililia, sio wananchi peke yake, mpaka jeshi tu limeweza kuingililia kuhakikisha tu ya kwamba linajaribu tu kuhakikisha kwamba linasimama upande wa wananchi kule Tanzania, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wameendelea tu kuweza kupongeza hatua ya mwanajeshi ambaye pia aliweza kujitokeza, ambaye pia watu wengi tu zaidi wanaendelea kumpongeza pale katika mitandao za kijamii, kuweza kusema tu ya kwamba hatakubali kuweza kutumiwa na serikali ili kuhakikisha kwamba wameweza kuiba uchaguzi wa Tanzania ama kuweza kujaribu kuingisha jeshi katika uchaguzi wa Tanzania, akisema tu ya kwamba yeye hawezi kufanya kabisa hivyo, akisema tu ya kwamba atahakikisha kwamba kila mtu ameweza kupata haki yake, kitu ambacho pia kimeweza kumweka pabaya. Na tunavyoongea tu sasa hivi inasemekana kwamba ameweza kukamatwa na huenda tu akaweza kufunguliwa kesi kama aliyekuwa tu opposition leader wa kule Tanzania Tundu Lissu, kama kesi ya uhaini vile, kwa sababu ilikuwa inasemekana kwamba Tundu Lissu anafaa tu kuweza kunyongwa, na inasemekana kwamba pia mwanajeshi huenda tu labda akaweza kuhukumiwa kesi ya uhaini. Ni issue ambayo pia tutakuwa tuna follow pale katika mitandao za kijamii. Una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.